Ya jioni.
Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, majira sawa kabisa na hapa Ujerumani. Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo yetu ya jioni.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Waandishi habari 17 wametunukiwa tuzo ya uhuru wa kujieleza ya Deutsche Welle. Mahakama ya juu nchini Israel imeanza kusikiliza pingamizi dhidi ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Na Tanzania imesema itaagiza dawa ya mitishamba kutoka Madagascar kutibu virusi vya korona. Habari kamili. Berlin. Waandishi habari 17 kutoka mataifa 14 duniani leo kwa pamoja wametangazwa ushindi wa tuzo ya uhuru wa kujieleza kwa mwaka 2020 inayotolewa kila mwaka na shirika la habari la Deutsche Welle. Mkuu wa shirika la DW Peter Limbourg amesema tuzo hiyo ya mwaka 2020 inawalenga waandishi wote wa habari shupavu duniani wanaokabiliwa na unyanyasaji kwa sababu ya kuripoti kuhusu janga la virusi vya korona. Orodha ya waandishi habari 17 watakaotunukiwa tuzo hiyo kwa niaba ya wengine duniani inajumuisha wale waliopotea, kukamatwa au kutishwa kutokana na kutoa taarifa juu ya ugonjwa hatari wa COVID-19. Sehemu ya waandishi hao kutoka mabara manne ya Afrika, Ulaya, Amerika Kusini na Asia wanafanya kazi kwenye mataifa yenye rekodi dhaifu ya uhuru wa vyombo vya habari ikiwemo China na Urusi. Tangu mwaka 2015 DW hutoa tuzo ya uhuru wa kujieleza kutambua mchango wa mtu mmoja au taasisi katika kulinda haki za binadamu na uhuru wa kutoa maoni. Jerusalem. Mahakama ya juu nchini Israel leo imeanza kusikiliza pingamizi juu ya iwapo waziri mkuu Benjamin Netanyahu anayekabiliwa na mashtaka ya rushwa anaweza kuruhusiwa kuunda serikali mpya. Uamuzi wowote wa kumzuia Netanyahu kuunda serikali utasababisha kuitishwa duru ya nne ya uchaguzi wa mapema, wakati taifa hilo linakabiliana na janga la virusi vya korona na uchumi unaoanguka. Mwezi uliopita Netanyahu na hasimu wake mkuu Benny Gantz walitia saini makubaliano ya kuunda serikali ya pamoja baada ya wanasiasa hao wawili kushindwa kupata wingi wa viti bungeni katika duru tatu za uchaguzi. Hata hivyo, makundi kadhaa ya kupigania demokrasia yameweka pingamizi kuitaka mahakama ya juu ibatilishe makubaliano yaliyofikiwa na kumzuia Netanyahu kuongoza serikali kutokana na mashtaka ya rushwa yanayomkabili. Mara kadhaa Netanyahu amepinga madai hayo yanayomwandama. Dar es Salaam. Rais wa Tanzania John Magufuli amesema leo kuwa ametuma maombi ya kupatiwa tiba ya mitishamba ya kupambana na virusi vya korona iliyotangazwa hivi karibuni na rais wa Madagascar. Akizungumza kupitia televisheni kutoka kijijini kwake Chato, Rais Magufuli amesema tayari serikali yake imeandika barua kwenda Madagascar na huenda hivi karibuni ikatuma ndege kuchukua shehena ya dawa hiyo kwa ajili ya Tanzania. Tiba hiyo ya kienyeji iliyopewa jina la Covid Organics imetengenezwa na taasisi ya utafiti ya Madagascar kwa kutumia mmea jamii ya Artemisia unaolimwa kwa wingi kwenye kisiwa hicho cha bahari ya Hindi. Licha ya kukosekana ushahidi wa kisayansi kuhusu dawa hiyo, Rais Andry Rajoelina wa Madagascar amedai watu kadhaa wamepona ugonjwa wa COVID-19 baada ya kuitumia. Hadi sasa Tanzania imerekodi visa 480 na vifo 16 kutokana na virusi vya korona. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un hakufanyiwa operesheni wala kupatiwa matibabu yoyote ya kiafya licha ya kuendelea kuwepo uvumi juu ya afya yake hata baada ya kuonekana hadharani kwa mara ya kwanza katika kipindi cha wiki 3. Hayo ni kulingana na afisa mmoja mwandamizi katika ofisi ya rais wa Korea Kusini ambaye amewaambia waandishi wa habari leo kuwa serikali mjini Seoul imejiridhisha kwamba Kim hakuwa na tatizo lolote la kiafya hivi karibuni. Korea Kaskazini ilisema jana Kim alihudhuria hafla ya kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha mbolea mjini Pyongyang na kuonekana hadharani kwa mara ya kwanza. Licha ya picha za video kumwonyesha Kim akitabasamu na kukata utepe, vyombo vya Habari na wafuatiliaji wa hali ya mambo bado wanashuku hali ya afya ya kiongozi huyo, wakisema alionekana akitembea kwa tabu kwenye eneo la kiwanda. Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Roma. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis leo ametoa wito wa kuwepo ushirikiano mpana wa kimataifa katika kutafuta tiba na chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Kupitia ujumbe wake wa siku ya kuenzi sifa za Bikira Maria, Papa Francis amesema ni muhimu kuunganisha nguvu za kisayansi kutafuta chanjo na tiba katika mazingira ya uwazi yanayowezesha kila mtu duniani kupata matibabu yanayohitajika. Papa Francis amesisitiza mwenendo huo utawezesha ulimwengu kukabiliana na mzozo wa korona kupitia njia sahihi na madhubuti. Ujumbe wa Papa Francis umetolewa siku moja kabla ya kufanyika mkutano wa kimataifa ulioitishwa na Umoja wa Ulaya unaolenga kukusanya kiasi dola bilioni 8.2 kusaidia upimaji, matibabu na chanjo dhidi ya virusi vya korona. Jerusalem. Maelfu ya Wapalestina kutoka eneo la Ukingo wa Magharibi leo wamevuka mpaka na kuingia Israel kwa lengo la kufanya kazi baada ya wiki kadhaa za kushindwa kufanya hivyo kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Msemaji wa Wizara ya Kazi ya Palestina amesema jumla ya Wapalestina 40,000 wamepatiwa vibali vya kuvuka mpaka kati ya leo Jumapili na kesho Jumatatu ili kufanya kazi nchini Israel kwa muda wa mwezi mmoja. Machi 25, waziri mkuu wa Palestina Mohamed Shtayyeh aliwarai vibarua walioko Israel kurejea Ukingo wa Magharibi kama sehemu ya juhudi za Palestina za kuzuia kusambaa virusi vya korona kutoka taifa hilo la Kiyahudi. Wakati huo Israel ilikuwa na visa 2369 ikilinganishwa na visa 62 vilivyorekodiwa upande wa mamlaka ndani ya Palestina. Srinagar, India. Wanajeshi watano wa India na wanamgambo wawili wameuawa katika mapigano yaliyozuka kwenye jimbo linalozozaniwa la Kashmir wakati jeshi na polisi walipovamia nyumba moja inayotumiwa na wanamgambo kuwashikilia mateka. Jeshi la India limesema kikosi chake cha kukabiliana na uasi kilivamia nyumba hiyo jana Jumamosi kwenye kitongoji cha Nadwar kilichopo kaskazini magharibi ya Kashmir na kufanikiwa kuwaokoa raia waliokuwa wakishikiliwa. Licha ya kitisho cha virusi vya korona, India imezidisha kampeni yake ya kijeshi dhidi ya waasi wanaoipinga serikali katika jimbo la Kashmir ambao wamekuwa wakiwashambulia wanajeshi na raia wanaofichua taarifa. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Maoni.
Naam, mwanzoni mwa wiki hii inamalizika, mpenzi msikilizaji, Burundi ilizindua kampeni kwa ajili ya uchaguzi wake mkuu wa urais, bunge na mabaraza ya miji unaofanyika tarehe 20 ya mwezi Mei, licha ya kwamba dunia ipo sasa kwenye vita vikali dhidi ya janga la COVID-19 na pia ukiwa ripoti kadhaa za mashambulizi yanayofanywa dhidi ya wafuasi wa upinzani. Uchaguzi huu unakutanisha kwenye karatasi ya kura wagombea 7 wanaowania urais wa taifa hilo dogo kabisa la Afrika Mashariki, huku chama tawala CNDD-FDD kikitarajia kukumbana na upinzani mkali wa chama cha CNL, ingawa kwa wengi wanasema ni kama kwamba matokeo ya uchaguzi huu tayari yanafahamika. Lakini je, ni upi mwenendo wa mambo kwenye uchaguzi huu? Ni yapi mazingira ya kisiasa na uzunguko wa uchaguzi wenyewe, na yapi matazamio na hofu zilizopo kwa sasa? Leo maoni mbele ya meza ya duara na wakusanya waandishi wa habari wenye uzoefu wa masuala ya Burundi kuangazia mustakabali wa taifa hilo kwenye jicho la uchaguzi huu. Kutoka mjini Bujumbura, Burundi kwenyewe ni mwandishi wetu Hamida Isa ambaye amekuwa akiripoti mara kwa mara kuhusu yale yanayojiri nchini Burundi. Kutoka nchi jirani Rwanda ni mwandishi wa habari Khalid Hassan ambaye mwenyewe ni raia wa Burundi na amekuwa akifuatilia kwa karibu mambo yanavyoendelea nchini kwake, kama ilivyo kwa mwandishi mwingine wa habari Bakari Ubena ambaye kwa sasa anaishi na kufanya kazi zake nchini Ubelgiji mjini Brussels. Na pia nchi jirani ya Burundi ni mwandishi wa habari Prosper Kwigize ambaye anaishi magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma, karibu kabisa na mpaka wa Burundi, eneo ambalo limekuwa likiguswa moja kwa moja na yoyote yanayojiri Bujumbura, yawe ya kheri ama ya shari. Karibuni sana kabisa waungwana.
Asante sana.
Asante.
Naam. Naitwa Mohamed Khelef, jina langu kuongoza mazungumzo haya, na tunaanza na kwenyewe mjini Bujumbura. Kwako Hamida Isa. Kampeni zimezinduliwa siku ya Jumatatu.